Watu wa Kagio Muriega. Basi wewe nani, wacha wananchi wakuja hapa karibu. Unajua hustler hapatikane dunia hii kila wakati. Sawa. Basi wananchi wa hapa Kagio Muriega, Mwathani agocwo, Ngai no mwega hĩndĩ ciothe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mnisalimie hewani nione Bwana Yesu asifiwe. Basi mimi naona area hii inaitwa Kagio, ni kweli ama si kweli? Kwanza wacha nichukue nafasi hii nimshukuru Mungu na niwashukuru hawa watu wa Kagio na watu wa Kirinyaga kwa sababu nyinyi ni watu waungwana na watu wazuri. Tulikuja hapa na rais tukaomba nyinyi kura yenu, mkatuongezea maombi, ndio Uhuru Kenyatta akaunda serikali ya Jubilee. Mimi nataka niseme kwa watu wa Kagio na watu wa Ndia na watu wa Kirinyaga, asanteni sana. Tulikubaliana ya kwamba serikali tutakayounda ni serikali ya Kuga na Gwika. Si tulikubaliana hivyo? Ati serikali ni ya Kuga, ati Kuga, ati Kuga na Gwika. Si namna hiyo? Ndio sababu mimi nimefika hapa leo, kwa sababu kuna kazi mlipatia Uhuru Kenyatta na mimi ya kuendesha mambo ya maendeleo ya Kenya. Si ni kweli? Ndio mimi nimefika hapa leo niseme kwa watu wa Kirinyaga, tulikubaliana tutawajengea mabarabara, si ni kweli? Tumejenga ile barabara kutoka Karima kwenda Mukunga mpaka huko Karatina. Hiyo barabara tulijenga, tumemaliza na tumeweka lami. Ni kweli ama si kweli? Tukajenga barabara ingine kutoka Kibore kwenda Kabonge. Hiyo barabara tumemaliza, tumeweka lami. Si ni kweli? Ni kweli ama si kweli? Tukasema tutawajengea barabara kutoka Muthithi kuja hapa Kagio kwenda Baricho mpaka Gatwe. Hiyo barabara tumetengeneza, tumeweka lami, imebaki kidogo. Si ni kweli? Tukasema vile vile tutajenga barabara ya kutoka hapa Kagio kwenda Kiangwasye. Ninyi mnanielewa? Kwa hamwe na tuweke lami. Vile vile tumekubaliana ya kwamba tutajenga barabara kutoka Kutus kwenda Kianyaga mpaka Kiamutugu. Hiyo barabara vile vile tumejenga. Tuko pamoja ama tuko pamoja jamani? Tuko pamoja? Sasa tumeweka pesa tena barabara ingine ya kutoka Sagana kwenda Vigoko, nilikuwa nimesahau, kwenda Vigoko. Hiyo barabara ilifanywa mambo ya public participation jana, tumeweka milioni 200 tayari, tutawajengea na hiyo barabara itakamilika in the next 1.5 years. Watu wa Ndia, watu wa Kirinyaga, si tulikubaliana serikali yenu itakuwa ya kusema na kutenda? Tuko pamoja? Tukakubaliana, ngojeni vijana, ngojeni. Tukakubaliana vile vile ya kwamba lazima tuunganishe stima watu wa hapa Kirinyaga. 2013 watu wenye walikuwa na stima Kirinyaga ni watu 28,000. Leo kwa sababu ya serikali ya Jubilee tumeongeza, imefika watu. Elewana jameni, tuko pamoja hapa kwenu, kwa sababu town ya Kutus na town ya Kerugoya Tumesema ya kwamba hizo towns mbili tumeweka bilioni 1.7 ya maji na sewage system. Tukimaliza huko tutakuja hapa Kagio. Nyinyi mnanielewa? Mnanielewa? Vile vile, kwa sababu watu wa hapa Kirinyaga ni watu wa kuzalisha mpunga ama mchele, tumeweka pesa hapa bilioni 20 ya kutengeneza Thiba Dam ambayo itaongeza ile ekari 20,000 mpya ya. Nyinyi mnanielewa watu wa Kirinyaga? Mnanielewa? Hiyo ndio kazi mlipatia Uhuru Kenyatta na mimi. Si ni kweli? Si mulisema tufanye maendeleo Kenya? Si ndio tunajenga barabara? Si ndio tunaweka stima? Hapa Ndia tumejenga Technical Training College, tumemaliza, tumeweka huko karibu milioni 150. Kule Mwea tumejenga Technical Training College, tumeweka karibu milioni 150. Pale Gichugu tumejenga Technical Training College. Na mimi nataka vijana munisikize vizuri. Vijana mko? Vijana mko? Munisikize vizuri. Tumesema kama serikali ya Jubilee, kila kijana ambaye anamaliza form 4 sasa uko na nafasi ya kusomea ufundi, taaluma na teknolojia. Tumejenga colleges tatu mpya hapa Kirinyaga na tumeweka equipment na tumeajiri waalimu na tumeweka pesa ya basari. Tumesema kila kijana ambaye ataenda kusomea ufundi na teknolojia tutakulipia shilingi 30,000 kila mwaka kama serikali ya Kenya. Ndio vijana wa Kirinyaga na vijana wa Kenya wapate nafasi ya kujitayarisha ili ile mpango ya Big Four ambayo tunatarajia ituletee kazi milioni 4, vijana wa Kirinyaga na vijana wa Kenya wawe wametayarishwa kwa kusomeshwa ufundi na teknolojia, ndio waweze kujumuika katika kupeleka taifa letu mbele, kwa sababu tunataka kuondoa matatizo ya ukosefu wa kazi katika taifa letu la Kenya. Watu wa Kagio, tunaelewana? Twĩ hamwe? Twĩ hamwe? Nĩguo kana tiguo? Tumekubaliana? Hiyo ndio tunataka tubadilishe Kenya. Na mimi nimefika hapa kwa sababu unajua kuna watu wengi Nairobi wanauliza mbona Ruto ameenda Kirinyaga. Mimi nataka niwaambie wale wako Nairobi, mimi nimeandikwa kazi na watu wa Kirinyaga. Mimi wakati watu wa Kirinyaga walienda kupiga kura, walipigia kura Uhuru Kenyatta, na chini ya Uhuru Kenyatta jina yake kulikuwa na mwingine anaitwa William Ruto, na huyo William Ruto ndio mimi. Kwa hivyo nikikuja Kirinyaga, nakuja kwa sababu watu wa Kirinyaga wameniajiri kazi, na kwa sababu mimi ni mfanyikazi wa watu wa Kirinyaga na tulikubaliana ya kwamba tufanye kazi, lazima nilete report ya ile tulikubaliana, kazi imefika wapi. Mimi nauliza nyinyi watu wa Kagio, mfanyikazi wako akikuja kukupatia report mahali kazi yako imefika, iko makosa? Iko makosa? Si kila mfanyikazi anaulizwa report mahali kazi amefikisha? Tulikubaliana ya lami, mimi nimewaambia mahali imefika. Tulikubaliana ya maji, si nimeleta report. Tulikubaliana ya stima, nimeleta report. Ala, kwani nimefanya makosa jameni kuleta report ya kazi? Niendelee kukuja Kirinyaga ama wale wa Nairobi wanasema nini? Kwa hivyo mtanisaidia tuwaambie wale wa Nairobi, mkiwasikia mwambie wachana na Ruto, yeye ni mfanyikazi wetu. Na anakuja Kirinyaga Kuleta report ile kazi tulipatia Uhuru Kenyatta na huyo mtu ya mkono yake anaitwa William Ruto. Ama namna gani watu wa Kagio? Tumekubaliana? Tumekubaliana? Na mimi nataka niwaambie, Kenya hii kwa mapenzi ya Mungu tutabadilisha. Haitakuwa maneno ya viongozi peke yao, hata maneno ya mtu mwananchi mdogo lazima tuongee mambo yake. Ama mnasemaje watu wa Kagio? Mnasema tuongee mambo ya viongozi peke yake ama tuongee mambo ya wananchi pia? Si tuongee mambo ya wananchi? Mwananchi hapa, mama mboga tuongee mambo yake. Mtu ya bodaboda tuongee mambo yake. Mtu ya mkokoteni tuongee mambo yake. Hata huyo wa wheelbarrow tuongee mambo yake. Ala. Ama si wera ni wera. Kama prime minister ni kazi, kwani mtu ya kuuza bucha hapa si kazi? Si ni kazi? Na watu wawache madharau. Ama namna wache madharau. Wera ni wera. Ama namna gani? Tumekubaliana? Na hata hiyo maneno ya BBI, hiyo maneno ya BBI, yaani mko na shida na BBI? Yaani tayari mko na shida na BBI? Mimi nawauliza wale wanasukuma mambo ya BBI, hiyo mambo ya BBI kwanza mulete nakala wananchi wasome. Wacheni kusema ati tuna support BBI. Watu hawawezi kusupport kitu hawajui. Si mnataka mletewe nakala kwanza msome? Ama na hawa watu wawache fujo na wawache lazima na wasituambie nobody can stop reggae. Hiyo kiburi wawachane naye. Ama mnasema aje? Watu wa kulazimishwa waliisha Kenya na wajinga waliisha Kenya. Kila mwananchi hapa ako rada na ako chonjo. Ndio tunawaambia, kwa sababu imeandikwa mambo mengi ya watu wakubwa, imeongezwa mambo ya vyeo, imezungumziwa mambo ya mamlaka. Sisi tunasema hiyo BBI kabla haijapitishwa, wacha kwanza tuweke mambo ya mwananchi mdogo. Kwanza tuweke guaranteed minimum return kwa bei ya kahawa na bei ya chai na bei ya maziwa na korosho na mahindi na mchele. Ndio wakati wadosi wanafaidika, hata mwananchi mdogo pia anafaidika. Ama mnasemaje Kagio? Si namna hiyo? Na tumesema vile rais alisema tutengeneze consensus, watu waelewane, watu wawache kusukumana, wala wawache lazima, na wawache fujo, na wawache vishindo. Tunataka tuelewane. Tukishaweka mambo ya wananchi ndani ya BBI, sisi hatuna shida, tutapitisha. Lakini mkilazimisha mseme ya kwamba ati mambo ya mwananchi mdogo haiwezi kuingizwa ndani, mtuletee mambo ya viongozi peke yake na mtulazimishe ati nobody can stop reggae, bahati yenu mambo itakwama. Mimi nauliza nyinyi watu wa Kagio, hii reggae kama mambo ya wananchi haiko ndani, tutasimamisha ama hatutasimamisha? Tutasimamisha. Hebu wale wanasema reggae itasimama, hii reggae itakwama. Bas. So kwa sababu niko hapa na hii soko ya Kagio ni soko ya mahasla, si ni kweli? Ni kweli ama si kweli? Na mimi ndio hustler in chief, si namna hiyo? Mkisikia nikiambia hawa watu wawache madharau, huyu jamaa amesimama hapa, Deputy President wa Kenya, Siku moja mimi nilikuwa nauza kuku barabarani, lakini kwa sababu kuna Mungu mbinguni, hiyo biashara yako ndogo siku moja itakuwa biashara kubwa. Kwa hivyo watu wawache madharau nani, ama ni aje? Si wawache madharau ama bure kabisa. So kwa sababu mahasla wako wengi hapa, mimi najua tuko na kina mama wa soko hapa. Sasa kina mama, nitapatia mjumbe wenu hapa shilingi 200,000 ya kina mama wa soko, na ingine shilingi 200,000 ya hawa watu wa bodaboda na hawa wa mkokoteni. Si biashara ni biashara ama namna gani? Wewe badala ya madharau, wewe kuja saidia hiyo biashara ndogo iwe biashara kubwa. Wacha kudharau biashara ya watu wengine. Haya, wacha niulize mjumbe wa hapa, Mheshimiwa GK.
Bwana Yesu asifiwe. Tuko na hasara ama hatuko na hasara? Your Excellency, hapa Ndia watu wameamua kwa kauli moja, watatembea na wewe nikiwa nimewaongoza mpaka tufike Ikulu ya Rais. Tutasimama na Deputy President. Na wale wanasema ya kwamba watatulazimisha katiba yenye tuliwaambia tunataka one man, one vote, one shilling. Tukasema hivyo na tukawaambia hatutaki kuchaguliwa viongozi na wenye chama, tunataka sisi kujichagulia viongozi. Mnataka kuchaguliwa ama kujichagulia? Mnataka BBI ama mnataka mkokoteni? Mnataka Ruto ama mnataka vitendawili? Wangapi wa William Ruto nione? Asanteni sana na Mungu awabariki kwa kutokea vile mmetokea. Thank you.
Haya, niko hapa na mtu anaitwa Ndindi Nyoro wa kutoka kule.
Ruto! Hasra eh! Hasra! Nĩ mwendete njamba ĩno? Ĩno ĩtagwo Ruto. Ithuĩ tũrauga atĩrĩrĩ kũrĩa Kĩharũ na kũrĩa Mũrang'a, BBI ĩyo tũrareherwo no nginya ĩrore mũndũ wa kawaida. Niĩ ndanendia mũtumba, ndanakorwo ngĩcina makara, mũnene witũ anendia ngũkũ. No nginya tũrore mũrĩmi wa kahũa, mũrĩmi wa macani na mũrĩmi wa iria, bei ciake ciĩkĩrwo BBI-inĩ ĩyo. Na marega gwĩka ũguo, rege no nginya ĩrũgame. Ruto ĩ! Ruto! Ndĩrenda twĩke atĩrĩrĩ ndagĩka ĩmwe ngĩmũnengera microphone tuge hasra hasra hasra.
Haya, ni Purity Ngirici ambaye ni women rep.
Haya, asanteni sana. Kagio! Kagio! Mahasla eh! Mahasla! Kagio wamefurahi sana sana leo, Your Excellency. Watu wa Kagio ni mahasla wale wengi ambao tunaanza chini na tunajua siku moja tutafaidika na tujipate juu. Watu wa Kagio wanajua kwamba ile amana katika mlima ni mawe hii hapa chini. Negwai, Negwai. Relax, relax. Thank you, thank you, asante. Sasa nawaambia kindu kiria kia bata kĩrĩma-inĩ nĩ mahiga arĩa me abande ti arĩa me igũrũ. Nĩguo sisi ndio tunashikilia uchumi wa Kenya, na kwa hivyo tusikuje kudanganywa na viti kidogo ambazo ni viti za hapo juu. Tunataka.
Ndio tumebaki Kirinyaga mzima tumesimama na Hustler. Sasa tumeambiwa tusipoacha Hustler tutapelekwa kotini. Mimi hata nimepelekwa. Jamani, mnataka niache Hustler ama niendelee na yeye? Mnataka BBI ama mnataka wheelbarrow? Mnataka Hustler ama mnataka mchawi? Juzi tuliambiwa kwamba nyoka ametoka pangoni. Mnataka uwe nyoka? Mimi nawaomba tunashikilia kichwa tuue, na nyinyi mtusaidie na mating'ae. Naguai nimagũtetetie kũbũra mating'ae, mtasimama na Hustler, na Hustler. Hebu nionyesheni kwa mkono Hustler, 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 Hustler.
Haya, niko hapa na mtu anaitwa Kimani Ichung'wa.
Andũ a Kagio mũrĩega? Ngeithi ũguo ciana ya Mwathani agocwo. Atĩ gũkũ mũrenda BBI nyoka kana hustler? Mũrĩa BBI nyoka kana hustler? Mũrĩa kitendawili kana hustler? Hapa ni hustler. Ndakiuga Kagio mũkauga hustler. Kagio, Kirinyaga, Kenya, hau no mũrĩ. Ona kũrĩa gwitũ Kiambu hau no tũrĩ. Wa mũico, nĩ mwendagerio guoya? Nĩ mũgũraga guoya? Atĩ marauga BBI mũkwenderio nĩ macibũ na mahedimeni na borithi kĩa hinya. Nĩkĩo tũramera mende twarie cia BBI, twambe tũiguithanĩrie mũcara wanyu, bei kahũa kanyu, iria rĩanyu, macani, mawĩra ma njamba ici citũ mekĩrwo haha. Nĩ wheelbarrow kana nĩ BBI inyuĩ? Wheelbarrow ama BBI? Hebu nione wheelbarrow hapa Kagio.
Hapa tuko na Faith Gitau kutoka kule Nyandarua.
Asanti sana Nyandarua njĩtagwo Mami Mwega Kagio. Kagio. Niliambiwa ati nyinyi mumeletewa BBI na mumesoma na mnataka tupitishe. Mumesoma? Mnataka kuletewa BBI mjisomee ama msomewe? Hamutaki kabisa, si ndio? Lazima tusome na tujue ni nini iko ndani, lakini ikiwa maneno ya mahasla haiko, hiyo hatupitishi. Ikiwa maneno ya wamama haiko, hiyo hatupitishi. Nikisema Ruto, tuimbe Ruto, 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 Ruto. Asante sana.
Haya, tuko hapa na kanda ya Wera anaitwa Rigathi Gachagua.
Andũ a Kagio mũrĩega? Mũrĩega rĩngĩ? Nĩ ndarehe ngeithi kuma Karatina. Kũu tũrauga no hustler, gũkũ mũrauga atĩa? Mũrauga atĩa? Njamba ĩno nĩ njega, nĩ yatũteithirie, nĩ yatũnyitĩrĩire. Wega ũrĩ warĩhwo na ũru, wega ũrĩhagwo na kĩ? Nĩ mũkũrũgama nayo ona yarumwo. Uhuru wa Kenyatta president witũ twendete atwĩrire 10 ya Uhuru, 10 ya ũ, 10 ya Uhuru, 10 ya ũ. Hau nĩho mũrĩ. Nyoniai na moko. Nĩ mũrenda andũ a Kagio, nĩ mũkwenda BBI? Nĩ mũkwenda BBI? Ngai witũ amwĩke wega na amũrathime.